Masuala ya biashara tu.
Mike, Mike.
Oh. Sasa wakati napita nilikuwa nikisema nikusalimie tufahamiane. Unajua ndugu yangu, hebu ndio tutembee kidogo, maana naona unaelekea pande hii.
Mm.
Sasa umewahi kufikia mahali unatamani kufanya kitu lakini hutaki?
Ndio. Hiyo hali huwa inatokea.
Inatokea. Mbona fikiri nini kinatokea?
Mm. Sijafahamu.
Haujui?
Sielewi kabisa.
Oh, sasa leo nataka nikwambie nini kinatokea.
Mm.
Najua hujawahi kufikiria kwa namna hiyo.
Ndio.
Sasa hebu ndio tukae hapo kwenye kivuli. Sogea hapo kwenye kivuli. Nitakuelekeza kidogo nini kinatokea. Unaona karatasi haka bwana. Haka karatasi bwana nimekaokota mahali. Lakini bwana nikasoma nikapitia.
Mm. Ndio.
Yaani kakanipa kufikiria kweli.
Mm.
Tunaona hapa mahali huku kuna weupe, huku kuna giza giza huku.
Ndio.
Lakini kuna picha ya kama tunaambiwa shetani na mapembe, si?
Bwana asifiwe.
Lakini upande huu mwingine kuna kama malaika. Kwa hiyo bila shaka tunaona kwamba huyu ni malaika wa Mungu, huyu ni malaika wa shetani. Sasa maanake unapokuwa unasikia kufanya kitu usichotaka, lakini unakuta kwamba umeshafanya. Maanake hebu ndio tushikane mkono. Yaani maanake kwamba yaani unataka sitaki, unataka sitaki. Unaona? Sasa maanake wakati mwingine unakuwa unakuta umeshataka, Mungu anakuzuia usifanye, wewe unafanya ufanye, ufanye. Lakini kwa nguvu zako hauwezi.
Mm. Ina maana hiyo hali ambayo huwa inanipata mimi inasababishwa na hicho kitu ulichokisema.
Ndio. Sasa ndio nitakwambia inasababishwa na nini. Sasa wewe ni mtu sahihi sana, ukisikilize sasa, nitakusaidia. Na hiyo hali utaishinda, haitajirudia kabisa. Mimi nakwambia.
Eh.
Sasa hebu tuende tuangalie. Kuna picha hapa. Nini inasababisha hiyo? Ukiona hali inakusababisha ufanye kitu usichotaka alafu unafanya, kuna utawala wa pande hizi, wa shetani na wa Mungu. Sasa tegemea huko upande huko. Kwa mfano, wakati mwingine ukipita mahali wewe, hebu ndio tuone. Unapita mahali watu unaona watu wanaenda kusalimia watu hawana mpango wa kuwasalimia. Unajua tatizo ni nini?
Mimi sielewi.
Hii inaitwa roho ya kiburi. Umewahi kuona katausi? Kakiona watu wanasogea, kakiona unaona? Yaani hii ni roho ya kiburi. Sasa sikiliza nikwambie.
Ina maana
Yaani hata kama hujaniuliza swali. Hii inatokea kwa sababu shetani akikaa ndani ya moyo wa mtu, yaani anasababisha mtu anaanza kujifunza. Shetani si kusoma Biblia, maana jina lako ni kama wewe Mkristo lakini ambaye unaenda kanisani. Na kama unaendaga basi utajua, hata leo nitakuelekeza.
ndio.
Yaani kashetani kale kakaa ndani ya moyo wa mtu kanajifanya kwamba mimi ni Mungu, hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo unaweza kuona bora vizuri, lakini sijasema wewe uko hivyo. Yaani ni picha tu na kuelezea. Lakini pia wakati mwingine kuna kaumbwa.
Sawa sawa. Mbwa.
Umbwa bwana, oh, umbwa hana aibu, ni muuni vibaya mno. Oh. Hii inatokea tu kwamba hata mtu yuko na mke wake, uko na mchumba wake, lakini sikiliza, nitakueleza, usiwe na haraka.
Aisee, umeongea habari za mbwa.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.